Leo ni Machi 17, 2024. Ni miaka mitatu imepita tangu kutokea kifo cha aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano, Dr. Joseph Pombe Magufuli. Nimefika hapa kuja kuzungumza na mmoja wa watu ambao walikuwa wakimkubali sana Dr. Magufuli, na huyu si mwingine ni Afande Sele. Kwa hiyo tumefika hapa kuja kuzungumza naye ili atueleze miaka mitatu hii ana kipi hasa ambacho amejifunza na ana neno gani hasa kwa Watanzania. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Staki, staki, mpaka sasa mi sitaki, sitaki kuamini kama mwamba amefariki. Huyu rafiki wa raha na dhiki amenifanya nisadiki kwamba kifo hakikwepeki. Rest in peace Johnny. Of course ni wimbo ambao umebeba hisia za wengi tu ambao ni watu wangu wa karibu sana, ambao walikuwa na faida sio kwangu tu, kwa watu wengi. Kwa ni kipindi ambacho nikiimba ule wimbo huwa nakumbuka watu wengi ambao wamenitangulia, lakini Magufuli namkumbuka zaidi kwa sababu yeye hakuwa kwa ajili yangu tu mimi, hakuwa rafiki yangu tu mimi, kila alikuwa rafiki wa Watanzania na wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya wengine, kama alivyokuwa anasema mwenyewe, kama alijitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hisia zangu ziliegemea sana kwa waliotangulia, watu wa haki, lakini Magu siku zote ninapomuona hata mtu akitokea msiba leo, mimi lazima jina la huyu mjomba liwepo kwenye akili kwamba da, wema wanaondoka, wema hawana maisha, wema kwa nini hivi? Kwa hiyo namuuliza Mungu wangu, kwa nini unachukua ngano unaacha magugu haya? Lakini kumbe ngano ina faida mno kwa Mungu, ndio maana anazichukua mapema, anaacha magugu ambayo kimsingi hayana faida yoyote. Kwa kwangu mimi kwenye ule wimbo nilikuwa na hisia za wengi waliotangulia, lakini Magufuli ni the best katika watu ambao nawakumbuka waliokufa kwa ajili ya watu wengi. Hata wazazi wangu hawapo duniani, lakini nadhani walikuwa kwa ajili yangu mimi kama mtoto wao, lakini Magu namkumbuka zaidi hata wazazi wangu kwa sababu yeye alikuwa kwa ajili ya wengi. Kama ambavyo nimesema watu wa imani wanavyokumbuka manabii wao, na mimi ninavyokumbuka Magufuli. Haijalishi yeye alijua kama mimi namuona kama nabii au hakujua, ila mimi naamini Magufuli ni nabii, na kizazi kitakachokuja cha baadaye, kizazi ambacho kitakuwa na uwezo wa kufikiri kumhukumu mtu kwa matendo yake, kitampitisha kama mtakatifu. Naamini ipo siku tu.
Ya siku kama ya leo, wewe hasa unaikumbuka vipi?
Ya nakumbuka vitu vingi kwa sababu tukubali tukatae, mimi naifikiria siku kama ya leo nimeitenga kwa imani yangu, kwa sababu kila mtu ana imani yake. Kwenye imani yangu mimi siku kama leo naifanya kama ambavyo Wakristo wanafanya siku ya Pasaka, kwa maana ya ukumbusho wa Bwana wao siku alipokufa, lakini pia Waislamu wanapofanya sikukuu kama Maulid na vitu vingine, na imani nyingine za Budha, Shinto, Hindu na imani zao. Lakini mimi pia hii siku naona kama ni miongoni mwa siku ambayo sio Tanzania, sio Afrika, labda ni dunia nzima ilipata pigo kubwa kubwa sana kwa mustakabali wa maisha ya watu, hasa watu wa kipato cha chini na cha kawaida, kwa sababu ni siku ambayo alifariki mzee John Pombe Joseph Magufuli. Kama unavyomuona huyu, sijawahi kuacha kumtaja, kumkumbuka tangu akiwa hai mpaka sasa. Lakini pia ile eneo pia naliita Magufuli site siku zote, ni kwa sababu naamini nimejisomea vitabu vingi vya imani, vya kisiasa, vya kijamii, nimesoma vingi sana. Nimekutana na watu wengi walikuwa na sifa tukufu katika dunia, wakiwa mashujaa, mashababi, kuanzia kina Kaisari wamekuja mpaka watu wetu wa Afrika, kina Kwame Nkrumah, kina Mwalimu Nyerere na wengine wengi ambao walifanya vitu vikubwa kwa ajili ya watu. Nimekutana nao kwenye maandiko tu, kwenye vitabu, kwenye historia, nikisimuliwa simulizi, fasihi andishi, simulizi, nimesimuliwa. Lakini mtu ambaye nimewahi kumshuhudia akifanya matendo hayo makubwa kwa jamii yake, akifanya vitu vikubwa kwa mfano wa wale manabii waliotangulia na mashujaa wengine wa zamani, ambaye nimemshuhudia kwa macho yangu ni John Joseph Pombe Magufuli, marehemu mwenda zake John Magufuli, ambaye nimemshuhudia kwa matendo kwa macho yangu, kwamba macho yangu ya nyama, kwamba kumbe inawezekana mapinduzi yakafanyika kwenye jamii fulani ikatoka kwenye zero mpaka kuja kwa kwenye hero. Kumbe inawezekana ile wa mwisho akawa wa kwanza, lakini kwa njia hizi na hizi na hizi njia ambazo hata wale Waliokuwa madikteta enzi zile Ulaya ndio walisababisha mpaka nchi za Ulaya ziendelee. Kwa mfano leo ukienda Ujerumani wanakuambia bila Hitler maendeleo yangechelewa sana. Mambo mengi ya kimaendeleo pale Ujerumani watakwambia yalifanywa kipindi cha Hitler. Ukienda kuna kina Mussolini huko, kina Lenini, kina Napoleon, kuna kuta kwamba kumbe sisi pia tulimpata mtu wa aina ile, mtu ambaye angeweza kututoa hapa tulipo kwenda mbele zaidi kwa vitendo, sio kwa maneno ya kisiasa na vitu kama hivyo. Kwa kwangu mimi siku kama leo ni siku nzito, lakini pia ni siku ambayo inanikumbusha mengi, siku ambayo inanitafakarisha, lakini kama itoshi ni siku ambayo nasema naiheshimu dunia na naheshimu maisha, kwa sababu kumbe hata vyuma vinaweza vikadondoka, kumbe hata mtu ambaye ni tumaini la wengi wengi wengi, yani nguzo kuu inaweza ikaanguka katikati ya nguzo nyingine ndogo zikavunjika nyingi zaidi. Na maana mimi namtazama Magufuli kama vile ni mti mkubwa ambao umeota katikati ya pori. Mti mkubwa unapoanguka porini, maana yake ni kwamba utaangukia miti mingine midogo mingi, itaiharibu na kuiumiza kabisa. Ndio maana siku alipokufa Magufuli mimi nilichanganyikiwa, nilikuwa kama vile ni mwenda wazimu, nilikuwa kama vile mtu ambaye nimepagawa, sikuwa katika hali ya kawaida. Nilighafilika mno, ni kwa sababu niliona mti mkubwa umeanguka, nikajua moja kwa moja kuna miti midogo mingi, ule mti mkubwa utaiangukia ile miti midogo na utaisaga na kuiangamiza kabisa. Ndio kilichotokea mpaka sasa hivi. Nadhani wengi, hata wale ambao walibeza, hata wale ambao walikusanyika katika mazingira ya kuniambia mimi nife kwa sababu tu nilionyesha huzuni yangu, maombolezo yangu kwa kifo cha Magufuli, kwa sababu ya kuonea kwamba Watanzania watakuwaje, kwa sababu ni jambo ambalo halikuwahi kutotokea. Jinsi lilivyonighafilisha, kuna baadhi waliona kama nimekosea sana, wakafikia tu kunitakia nife, ila naamini na wenyewe leo hii tayari wameweza kuona au kunusa kile ambacho mimi kilisababisha mpaka siku hiyo nichanganyikiwe na nikafikia hatua kuwa ndo Mtanzania pekee ambaye swala la Magufuli, kifo cha Magufuli kilienda sawa na machungu yangu, kwa maana ya kuonekana tofauti katika jamii nzima, hadi kukamatwa na polisi, kupata usumbufu wa kila aina. Kwenye msiba wa Magufuli ni kama mimi nilikufa nusu tayari.
Nakumbuka ulikamatwa baada ya msiba kutokea, kuna maneno ulitoa, kila mtu alitafsiri kwa namna anavyojua yeye. Hatimaye ukakamatwa na jeshi la polisi. Labda unaikumbuka vipi hasa siku ile?
Ni siku ya machungu sana, kwa sababu kwanza nilighafilika kuona kwamba jamii inashindwa kuelewa maumivu ambayo mimi niliyapata baada ya kifo cha Magufuli, kwa sababu kila mtu ana namna yake kupokea maumivu. Yuko mwingine alizimia, wako wengine walikufa pamoja naye, wako wengine ambao walifanya vingi, hata vingine ndani ya siri siri mioyoni mwao, pengine walisema maneno mengi na makali kuliko mimi, lakini wako wengine ambao walisherehekea, walifurahia, walifanya pati. Kwa kila mtu ana namna yake ya kupokea maumivu yanapomkuta, hasa baada ya kupoteza mtu wake wa karibu sana. Kwa mimi nilighafilika kusema kweli. Kwa ninapokumbuka ni kwamba baada ya polisi kunichukua, lakini polisi si walaumu chochote, sababu wao walinielewa nadhani, lakini walichokifanya hata walipokuja kunichukua hawakusema kama wamenikamata kwamba nina kesi. Hapana, walisema tu ni kwa sababu ya usalama wako, kwa vile tayari kuna watu ambao walishatengeneza mazingira ya kutengeneza ujiko au heshima au kiki kwamba tumwombea AFANDE Sele afe. Kwa tumempa siku kadhaa ili afe. Kwa polisi, kwa sababu wana busara na ni jeshi ambalo lina uzoefu na weledi, na kama itoshe viongozi wa serikali pia, ambapo Mama Samia alikuwa ameshachukua urais wa nchi, walikuwa na wenyewe na weledi mkubwa, wakaona cha msingi jeshi la polisi ni mahali pa usalama. Kwa wakanichukua wakaniambia kwa dhati, Bwana Sele, hatukukamati kama umefanya kosa lolote, hapana. Haya yanakuhusu wewe, ni maumivu yako waliokupata, na sisi pia wengine tumeumia wengi, sio peke yako. Ili jambo ni kubwa, lija kutokea katika taifa letu. Kwa hiyo tunaamini wewe umeumia zaidi kutokana na namna walivyokuwa wanamchukulia yule mzee. Kwa hiyo cha msingi bwana, tunaomba tu tukuhifadhi mahali salama ili hizi siku 7 zipite, baada ya hapo utarudi nyumbani. Kwa waliniweka mahali salama ili wale watu ndani ya zile siku 7 wasitumie advantage, wakasema labda Mungu wao kafanya kazi, wakaja wakanivamia, wakanifanya kitu chochote kibaya ambacho hakihusiani na maombi yao. Kwa hiyo ilikuwa ni katika hali ya kunitafutia usalama, ila tayari nilikutana na watu mle ndani kwenye polisi, tukazungumza mengi na nilipata muda mzuri wa kutafakari baada ya kukaa sehemu salama na jeshi liliponihifadhi. Kwa hiyo niliomboleza kile kifo kusema kweli katika mazingira ambayo ya maumivu sana, sababu nilikuwa pia ni mtengwa wakati huo.
Uliomboleza kifo cha Magufuli ukiwa polisi kwa siku ngapi hasa?
Nilikaa jumla ya siku 5. Siku saba. Baada ya ile Sala za kusema baada ya siku 7 nitakufa, mimi nilitoka siku ya 8 yake, lakini nilikaa kama siku 7 hivi. Kwa ni muda wote ambao nilikuwa Magufuli anazikwa, pilika pilika za huku na kule, mimi nilikuwa niko ndani, ila nilikuwa napata taarifa kutoka kwa watu wema, kwa sababu pia kuna polisi wema, kuna mahabusu ambao wanakuja kila siku wapya, wanasema na leo yuko hivi, kesho vile. Lakini pia kuna watu wanakuja kunitembelea pale kituoni, wananipa taarifa zinazoendelea nje, mambo yanaendaje. Kwa hiyo niliomboleza kile kifo cha mzee, cha nabii wangu, shujaa wangu, nikiwa ndani mahabusu kwa sababu tu ya kughafilika baada ya kifo chake, kwa sababu nilighafilika sio kwa ajili Magufuli amekufa, kwa sababu mtu nilikuwa namfahamu kwa ukaribu, ni rais ambaye alishawahi kunipigia saluti mimi kama vile rais, yani kwamba kanipigia saluti, alishawahi. Kwa hiyo sio hivyo, lakini matendo yake kwa wananchi, matendo yake kwa dunia, namna ambavyo alivyokuwa anaionyesha dunia na Afrika kwamba jamani, sisi sio maskini, tunaweza tukatoka hapa tukafika hatua hivi. Vile ambavyo alikuwa anasababisha hata yule ambaye alikuwa anaonekana zamani hawezi kufanya chochote, yule ambaye unajua mimi nani, alifuta ile hali yote, alirudisha nidhamu kubwa serikalini kiasi kwamba ukienda hospitalini mgonjwa anatetemekewa, ukienda polisi hakuna uonevu hata robo. Kwa kwangu mimi nadhani itabaki tu ni siku ambayo nilikafirika sana na nitabaki tunakumbuka kile siku na nitaendelea kuiomboleza kila inapofika tarehe kama ya leo kwa kukumbuka matendo yake na kuwaambia wale wanaokuja, sababu naamini kizazi cha sasa hivi kimeshaharibika. Ndio maana sikuona ajabu kwamba kuna baadhi ya watu ambao alipokufa Magufuli walishangilia sana, wakafanya sherehe, wakanywa pombe, ingawa leo hii wengine ndio hao ambao wanajaribu kupiga simu hadi kwangu wakileta malalamiko mengi kwamba bwana sasa hivi iko hivi, mbona zamani wakati wa Magufuli haikuwa hivi, mbona iko hivi. Mimi mara nyingi huwa nawajibu neno dogo kwamba kulia na kucheka ni kupokelezana, lakini kama itoshi, mimi nawaambia ukweli kwamba mpaka sasa moyo wangu umetulia, kwa sababu tayari nimeona namna mama anavyoipeleka nchi ni kile ambacho kilitokana na matendo yenu nyinyi baada ya kifo cha Magufuli, kwa sababu mimi naamini kila kitu kilichofanya Magufuli Samia alihusika nacho. Walipanga pamoja kujenga reli ya kisasa, walipanga wote kufanya miundombinu iwe bora, walipanga wote kuhakikisha kwamba wanasafisha nchi, wanaweka nidhamu serikalini. Lakini Samia ni binadamu. Baada ya kifo cha Magu, pamoja na mazuri yote walioyafanya na Magu, lakini huyu mama alishuhudia watu wakisherehekea, wakifanya sherehe. Kwa sababu mama, mtu kama huyu unataka umlaumu nini? Kwa sababu yule ambaye walipanga naye kila kitu akafanya makubwa yote akafanya pamoja, alivyokufa mlisherehekea. Sasa yeye afanye lipi zaidi? Kwa mama nafikiri mpaka sasa mimi nawaangalia kwa sababu tayari nimeelewa nchi inakwenda vizuri. Nimeona Samia kaamua afanye kile ambacho walikuwa wanakitaka watu, kwamba kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake na kila mtu asibugudhiwe. Watu wanataka mikutano ya hadhara, watu walikuwa wanapinga umeme wa uhakika, walipinga bwawa likijengwa la umeme, watu walikuwa wanapinga. Ndege zikinunuliwa kwa ajili ya uchumi wa nchi, watu walipinga. SGR ikijengwa, watu wapinzani walipinga. Yote wao waliyapinga. Kwa hiyo mama alivyokuja akaamua sasa cha kufanya, akubaliana na kile wanachokitaka wengi, ili naye asije kesho akaondoka wakashangilia kama alivyoshangilia kifo cha Magufuli. Mama karuhusu mikutano ya hadhara, karuhusu maandamano. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka watu, waliona kama hicho kitu ni muhimu zaidi kuliko masuala mengine ya kiuchumi kama masuala ya umeme, masuala kama hayo, kwa sababu mama kachagua njia sahihi, njia ambayo yeye na mwenzake waliopita pamoja watu walichukia, watu walishangilia mpaka kifo. Kwa hiyo leo mimi nadhani tuko salama zaidi kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo namkumbuka Magufuli, lakini huku nafurahia kwamba alituachia jembe nyuma yake, kwamba alimuona Mama Samia, kwa sababu kumbuka yeye alipendekeza Mama Samia makamu wake. Kwa mwenyewe Magu alijua ipo siku nitakufa, lakini alimweka mtu ambaye aliamini mimi nikiondoka huyu atavaa viatu vyangu. Yuko Samia, wako kina Majaliwa, yuko ndugu yetu Makonda sasa hivi anafanya vizuri kukiuisha chama na kuleta nidhamu, kutukumbusha Magufuli. Makonda anafanya. Kwa hiyo mimi naamini mama yuko sahihi, anawaweka watu sahihi, na bado fikra za Magufuli zinaendelea kuonekana. Tukiona umeme unakatika tunamkumbuka Magufuli sababu anajenga bwawa ambalo mama analiendeleza kwa sababu ni lengo lao la pamoja. Bwawa likiisha umeme utakuwa ukatiki tena. Tukiona juzi nimeona waandishi wa habari wametoka Dar kuja Morogoro kwa saa 2 tu wamepanda treni. Ina maana tayari maendeleo ya Magufuli yanaendelea kuonekana, ile legacy inazidi kuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu kinakwenda kama tulivyotarajia. Kwa hiyo tunaomboleza kama vile kusherehekea maisha ya Magufuli sababu yametufundisha, ametufumbua tongotongo wengi tu.
Ni maneno gani hasa ya mwisho ambayo ulipokutana na hayati Magufuli alikwambia?
Ya ukiingia kwenye YouTube utaona alikuja Morogoro, ndio siku ambayo pia nilivaa nguo za CCM, niliingia kwenye Chama cha Mapinduzi na yeye ndo alinishawishi. Maneno ya mwisho wakati anaondoka aliniaga, aliniita, nilikuwa nimekaa kwenye watu wengi, akasema ngoja nimwage AFANDE Sele. Akaniita, AFANDE Sele njoo bwana. Nikaenda pale, Sele vipi? Akaniambia bwana, chapa kazi kwa niaba ya Watanzania, Mungu atakubariki.
Piga kazi. Yani hivyo alinihusia, huko anipiga mgongoni, anipiga piga mgongoni kwa ananisisitizia chapa kazi, na mimi nikamwambia kwa dhati pale pale mbele za watu kama na mimi pia nafurahia unachokifanya, kwa hiyo tutaendelea kuchapa kazi, na ninashukuru mpaka leo nachapa kazi. Kama unavyoona wewe, mara nyingi tunakutana kwenye mambo ya mazingira, kwenye mambo ya maji, tunakutana na Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mungu kwamba na yeye Daktari Samia Suluhu Hassan ameelewa nafasi yangu, nadhani pia anamwenzi kaka yake kiongozi mwenzie, hajaniacha pembeni sana. Wakati fulani tukutana Kigamboni, kanikabidhi majukumu ya kulinda mazingira na vyanzo vya maji, na mpaka sasa hivi navifanya, nashirikiana na wenzangu kina Daktari Aweso kwenye masuala kama hayo. Na ni mtaalamu wangu Jumaa Aweso, waziri wa maji, na viongozi wengine wa serikali tunashirikiana, waziri mkuu, ili kuona kama tunaendelea kuchapa kazi kwa niaba ya Watanzania, hasa ukizingatia kwamba mambo yote tunaweza tukayafanya, lakini kama tukiharibu mazingira, tukakausha maji, maana kila kitu kitasimama, hakuna kitakachoendelea, kwa maisha yatakuwa yamefika mwisho. Kwa mimi naamini maneno ya mwisho ya Magufuli kwamba chapa kazi kwa niaba ya Watanzania, Afande Sele chapa kazi kwa niaba
Unasema hayati Magufuli ndo alikusababisha ukavaa shati la kijani la CCM. Unataka kuniambia kutoka ACT kuja CCM Magufuli utendaji kazi wake ndio umesababisha umeingia CCM?
Ya, ni kweli, kwa sababu mimi kumbuka nilikuwa Chadema kabla ya hapo, kabla tujaenda ACT baada ya kuondoka Zitto Kabwe. Lakini kilichofanya mpaka nikavaa nguo za CCM kupitia Magufuli ni kwa sababu zile ajenda zetu tulizokuwa tunasafiria wapinzani, kutaka rais atakayefanana na Mwalimu Nyerere, kwa maana rais mkali, tulikuwa tunaongea na kina Lissu wote tunaongea, tuachilie tu unafiki uliopo sasa hivi. Baada ya Magufuli kuja tukaona unafiki ukajitokeza, lakini yale aliyokuwa anayafanya Magufuli ndio yale ambayo sisi tukiwa katika upinzani kuanzia Chadema mpaka ACT tulikuwa tunayataka. Tulikuwa tunataka rais mkali, rais ambaye wakati fulani tuliona mashirika yalikufa, kama reli ilikufa, shirika la ndege lilikuwa limekufa kabisa, lilikuwa na ndege moja ya kukodi na bado ni mbovu, watu wanafaa kupiga tu hela. Kulikuwa na serikalini hakuna nidhamu kabisa, ufisadi ulikuwa mwingi, upigaji wa kila aina, mgao ya umeme, shida ya kila kitu kulikuwa ni shida. Lakini alipokuja Magufuli tukaona kweli rais tutaka mkali, akaja rais mkali, rais ambaye ukiharibu asubuhi jioni utaondoka, rais ambaye akiongea Dar es Salaam mpaka Sumbawanga wanatetemeka, rais wa namna hiyo, rais ambaye alikuwa na uthubutu, rais ambaye kwa mara ya kwanza tulipata rais ambaye anatuambia kwa dhati mbele yetu kama jamani, sisi ni matajiri. Rais ambaye alihakikisha rasilimali za taifa zinasaidia taifa lenyewe. Uliona mikataba ya madini ilikuwa ni mibovu, watu wanapiga hela, akaivunja. Kwa mara ya kwanza madini kama Tanzanite ambayo amebeba jina la nchi yetu Tanzania, kwamba dunia nzima inapatikana Tanzania peke yake. Lakini kabla ya Magufuli yale madini yalikuwa yanapatikana sana sana, unakuta soko la dunia wanayauza India, soko la Afrika wanauza South Africa, Afrika Mashariki inajulikana kama yanatoka Kenya, sio sisi. Lakini baada ya kuja Magufuli tukashuhudia watu binafsi wa Tanzania wazalendo wanapata madini makubwa ambayo dunia nzima Tanzanite haijawahi kupatikana, kina Laiza. Zamani Tanzanite kulikuwa na jiwe kubwa la kilo 3, nalo lilikuwa liko Thailand, limehifadhiwa kwenye jumba la makumbusho Thailand, kwamba ukitaka kuona Tanzanite kubwa duniani unatakiwa uende Thailand, sio Tanzania. Mpaka akawa wanasema ni madini yao. Lakini alipokuja Magufuli kaweka nidhamu, kasimamia mipango, wachimbaji wetu wa ndani wakafikia hatua kupata mawe mpaka kilo 9. Leo hii Thailand haiwezi kuwa tena na ujiko wa Tanzanite, wala haiwezi kuchukua faida kwa sababu madini makubwa ya Tanzanite tunao sisi wenyewe. Unaweza kuona kama kafufua shirika la reli lile la zamani ambalo lilikuwa treni inaishia Dodoma, toka Kigoma mpaka Dodoma watu wanalazimisha pande mabasi kwa gharama kubwa kwenda Dar es Salaam. Akafaa treni ikapitika masaa muda wote, kakarabati reli ya zamani. Kama haitoshi, akafaa kile ambacho watu hawakuwa kukifikiria hata kwenye mawazo yao, kujenga treni ya kisasa SGR ya kisasa kabisa, ambayo inarahisisha maendeleo kwa maana ya uharaka, mizigo na abiria. Kama haitoshi, umeme ndio uchumi wa nchi, ndio damu ya taifa. Akafanya uthubutu ambao hawakuwahi kufikiriwa, wazo ambalo lilikuwa kutoka enzi ya Mwalimu Nyerere, Sigla Goji, yeye akafanya uenda wazimu. Maana mapinduzi ni uenda wazimu. Aliwahi kusema Thomas Sankara, baba wa taifa la Burkina Faso, ili ufanye mapinduzi hata kwenye familia yako lazima kidogo uwe na uenda wazimu. Akafikia kujenga bwawa la Nyerere ambalo leo hii sio tu kuzalisha umeme kama litakuwa ni mwarobaini, lakini pia ni bwawa kubwa kwa masuala ya utalii, masuala ya uvuvi. Ya kifupi ni uchumi umewekwa pale na mambo mengine mengi ambayo wapinzani tulikuwa tunayataka yafanyike, Magufuli akaja akayafanya kwa dhati, kwa dhati kabisa. Tukaanza kuona kwamba Tanzania sasa inakwenda mbele. Hata yeye mwenyewe alikuwa anatamka kwamba wakati wake ni wakati ambao yani tajiri au mwenye pesa anaweza kufanywa chochote. Umeelewa? Sio wakati ambao kama vile kipindi fulani kwamba mtu akiwa na hela anaweza kufanya chochote, kama vile anaweza kaja hapa akapanunua akatufukuza kama mbwa tu. Lakini wakati wa Magufuli tuliona kwamba mtu mnyonge, Mtanzania mzalendo, aliona thamani ya yeye kuwa Mtanzania, aliona thamani ya yeye kuona kama nchi yake ni nchi tajiri, kiasi kwamba Sikuwa na haja tena ya kuendelea kwenye upinzani ikiwa yale ambayo nilikuwa nayataka tayari yanafanyika. Sasa upinzani mimi sio hobi. Mimi upinzani maana yake nilikuwa napinga yale ambayo niliona kwamba hayakuwa yanafaa. Sikuona kukuwa na sababu ya nchi kama hii kukuwa na mgao wa umeme. Sikuona sababu kabla ya Magufuli. Sikuona sababu ya nchi kama hii kukosa miundombinu ya barabara. Tuna hela nyingi, tuna rasilimali nyingi. Sikuona sababu ya nchi kama hii kumsumbua machinga kwenye biashara yake, ilikuwa na sehemu nyingi ya kukusanya kodi. Sikuona sababu ya mama ntilie kusumbuliwa. Vitu kama ambavyo nafikiri vilikuwa vinaliliwa na kila mtu, Magufuli akaja akavifanya. Kwa mimi nadhani nimerudi huko kwa sababu nilikutana na mtu ambaye alifanya yale ambayo nilikuwa nayatarajia, na hata nilimwambia uso kwa uso kwamba unachokifanya ndicho ninachokitaka, na mimi sio mnafiki, mimi ni mkweli.
Mwaka 2015 uligombea ubunge jimbo la Morogoro mjini kupitia ACT Wazalendo.
Yeah.
Labda tutarajie utaingia tena kwenye siasa za ushindani miaka ijayo?
Yeah, of course, kwa sababu mimi bado na hema, bado napumua na bado na watu nyuma yangu. Sijapanga hicho kitu, lakini kwa sababu naamini kuna watu wananiamini, mimi naamini na wafuasi ambao wanaamini fikra zangu, wanaamini maono yangu, kwa sababu ni mengi ambayo niliyafanya, niliyasema kwenye nyimbo zangu, kwenye maisha ya kawaida yakatokea. Hata ile swala la kifo cha Magufuli nililia sana, nikaomboleza, watu wakanibeza, wakaona vipi, lakini wale ambao walinibeza wengi sasa hivi wanasema kweli afande bwana aliona mbali. Kuna mambo ambayo wenyewe wanaona kweli hapa sio wao. Hata of course Mheshimiwa Rais wangu ni muungwana sana, Daktari Samia, mara kadhaa huwa anazungumza kwa dhati kwamba yeye na Magufuli ni vitu viwili tofauti. Kama Magufuli alikuwa jembe, anazungumza mara nyingi Magufuli mambo ambayo mtu mwingine asingeweza kuyafanya. Mzee wetu Mzee Ruksa, Mzee Mwinyi ambaye mimi namhesabu kama ni rais ambaye aliwahi kuwa na busara za kipekee. Baba yetu Mzee Mwinyi, Mungu amlaze pema, ni mtu mkweli na mtu mwenye nidhamu na heshima na busara na weledi wa juu. Alikuwa anatamka hadharani, jamani, huyu anayoyafanya Magufuli ni yale ambayo wote tulishindwa kuyafanya, yale ambayo yana faida moja moja kwa wananchi. Mpaka akapendekeza hata akimaliza muda wake aendelee tu. Mzee Mwinyi alitoa ushauri huo kwa sababu yeye kakaa Ikulu kaona ugumu uliokuwepo, lakini Magu hakumchekea mtu. Leo ukifika Kibaha ni kama mfika Dar es Salaam, lakini kabla ya Magufuli uliona barabara ilikuwa moja maisha yote kutoka Ubungo mpaka ufike Kibaha ni masaa 5. Lakini leo unaona mambo yanakwenda haraka kwa sababu mtu alithubutu kufika kwa miaka 5 pekee yake. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu mimi itabaki tu kwamba yani labda niseme nitamkumbuka, nitamwenzi, lakini kama tu sifikirii kugombea kwa sasa hivi kwa sababu naamini hawa waliokuja nyuma yake wanafuata nyayo zake. Mama anafanya vitu ambavyo anatarajia, anachukua hatua panapobidi kwa uwezo wa nafasi yake, lakini pia nyuma yake kuna wengi ambao naamini watayafanya kuyafanya, ila kwa sababu bado naishi na kwa sababu nina wafuasi na kiu ya kuwatoa watu hapa walipo kuwapeleka kwingine, kifupi nina kiu ya kuwafundisha hawa watu hasa wa jamii yangu wa Morogoro. Mbona wafahamu watu wa Morogoro wamezoea kupewa samaki wale, wanazoea kusaidiwa, kuomba. Mimi napenda kuwafundisha kufanya kazi, napenda kuwafundisha kujifunza kuvua samaki. Mimi sipendi kuja, natamani siku moja nipate nafasi ya kuwaambia watu wa Morogoro, jamani, maisha sio kusubiri mtu aje akupe samaki baada ya kusikia njaa. Kesho huyo mtu akiondoka utapata wapi samaki? Maisha ni kujifunza kuvua samaki. Ndoto yangu mimi bado mimi ninayo, siku moja niwafahamishe kwamba nini maana ya kuwa mwakilishi. Mimi naamini mbunge ni mwakilishi tu. Mbunge sio mfadhili, mbunge ni mwakilishi. Sababu hata kama mimi nitakuwa tajiri wa dunia bado siwezi kusaidia kila shida ya mtu wa Morogoro, lakini serikali inaweza. Lakini inategemea na mwakilishi wa aina gani. Kwa mimi naamini naweza kuwawakilisha watu wa Morogoro siku moja, kwa sababu nimezaliwa hapa na wafahamu watu wa hapa, naishi maisha yao, na ninaamini kwamba kila changamoto yao serikali inaweza kuitatua kwa sababu bajeti zipo, pesa zipo. Wanachokikosa ni mtu wa kwenda kuiambia serikali tu bwana, akienda pale bungeni kusimama kuongea kwa hisia, kwa uhakika kwamba jamani, serikali, sisi Mazimbu tuna shida hii, tunataka hii, serikali ndio wenye hela, ndio inaweza kusaidia mambo. Kwa hiyo mimi naamini siku moja nikifanikiwa huko nitafanya, lakini kama pia mambo yataenda mazuri kila siku, watafanya vizuri wale ambao wanachaguliwa sasa hivi, sina haja ya kugombania kama mambo yatafanyika vizuri kwa wanaochaguliwa sasa hivi. Lakini kama watazidi kudelay na watu wakinihitaji, nitashiriki. Yeah.